Kwa majina yangu ninaitwa Dr. Florian kutoka kituo cha Lupimo Sanitarium Clinic, kituo bora kabisa kinachojishughulisha na utoaji wa tiba kwa kutumia mboga mboga na matunda. Kituo hiki kimejizolea umaarufu mkubwa sana kwa namna ambavyo tiba zake zimeenda zikitolewa, lakini umaarufu huu pia umeendana na umaridadi au uhodari wa madaktari ambao tumekuwa tukitoa huduma ambazo huduma hizi zimekuwa zikitoa matokeo chanya kabisa katika magonjwa mbalimbali. Ikumbuke tu kwamba tumekuwa tukitoa huduma za magonjwa mbalimbali, kwa mfano shida ya magonjwa ya vidonda vya tumbo, shida ya matatizo ya ugumba, lakini pia shida ya uzazi kwa upande wa wanaume, lakini pia shida ya matatizo ya kisukari, lakini pia matatizo ya pressure ya kupanda pamoja na kushuka, lakini wale ambao wamekuwa na matatizo ya kifua cha muda mrefu na muda mwingine shida ya pumu, hii imekuwa ikiwatesa watu wengi sana. Lakini pia tumekuwa tukitoa huduma kwa watu ambao wamekuwa na matatizo au shida mbalimbali zinazohusiana na masuala mazima ya sikoseli. Lakini pia tumekuwa tukihudumia wagonjwa mbalimbali pia wenye shida ya uvimbe. Huu uvimbe huu tunauzungumzia kirefu na kiupana zaidi. Tunazungumzia kwa upande wa kina mama, upande wa uvimbe kwenye ovari, lakini pia uvimbe upande wa kizazi, lakini pia tunazungumzia kwa wanaume ambao wana uvimbe sehemu ya korodani, au kwa kitaalamu tumekuwa tukiita kwamba ni shida, wamekuwa na shida ya hernia. Lakini pia tumekuwa tukitibu magonjwa mbalimbali yanayohusiana na masuala mazima ya mmeng'enyo wa chakula, kama vile watu ambao wamekuwa wakipata shida juu ya matatizo ya bawasili. Bawasili ya aina kuu mbili zote tumekuwa tukitoa huduma, ambayo ni bawasili ya ndani, lakini pia bawasili ya nje. Nini ambacho tumekuja kwa mwaka huu? Tumekuja na jambo lipi kwa mwaka huu kama Lupimo Sanitarium Clinic? Tumekuja na jambo zuri ambalo litakuwa na faida ya kwako kubwa sana. Jambo hili ambalo tumelibeba, tumekuja kulibeba jambo linalohusiana na masuala mazima ya uzazi upande wa familia, wale ambao wamekuwa wana shida ya kupata watoto kwa muda mrefu, umekaa kwenye ndoa muda mrefu haujapata watoto, lakini pia uwezekano upo kwenye ndoa zaidi ya miaka 5, 10 ukiwa na mtoto mmoja tu, lakini baada ya hapo haujafanikiwa kupata mtoto mwingine. Yawezekana umefika muda mwingine sehemu nyinginezo kuenda kupata tiba, lakini pia hujafanikiwa. Basi sasa tunasema kwamba Lupimo Sanitarium Clinic tunasema tumekuja na ukombozi wa familia, tumekuja na ukombozi wa ndoa yako inayohusiana na masuala mazima ya familia au kupata watoto. Tumetamani kuja kurejesha heshima yako wewe mwanamke na wewe baba ambaye tumekuta heshima, wewe ambao umechekwa. Muda mwingine anasema sio risk, umekuwa mtu ambaye huna uwezo pia wa kuweza kumpatia mwanamke ujauzito au kumpa mimba. Jambo gani ambalo nimekuja nalo leo? Nimekuja kuambia mambo mengi muhimu. Jambo hili la muhimu ambalo nimekuja nalo, nimekuja na watu ambao wanateseka na shida ya matatizo na husiana na masuala mazima kwa kina dada, maumivu wakati wa hedhi. Wakati wa hedhi kumekuwa na maumivu mengi sana. Wapo wanaolalamika shida ya tumbo, wapo wanaolalamika kwa habari ya shida ya maumivu ya nyonga pamoja na matatizo ya maumivu ya viuno, lakini pia wamekuwa wakipata shida sana, muda mwingine hedhi imekuwa ikiwarudia mara mbili hata mara tatu, au muda mwingine hata mara nne, lakini muda mwingine amekuwa akienda hedhi muda mrefu mfululizo pasipo kukata. Basi sasa tumekuja na suluhisho hii la dawa moja inaitwa Fiwe Mhebo. Ukifika Lupimo Sanitarium Clinic kuna dawa hii inaitwa Fiwe Mhebo. Ni dawa ambayo inasaidia kurutubisha mayai, lakini pia kusaidia wewe ambaye umekuwa na matatizo ya kuwa na hedhi ya kujirudia mara kwa mara, na wale ambao Wanaingia hedhi lakini damu zao zinatoka za mabonge mabonge, na mabonge mabonge haya wakati yanatoka, kuna wakati mwingine kabla kuingia hedhi unaweza kupitiliza aidha mwezi mzima au hata miezi miwili, dalili zote zikikuonyesha kabisa ya kwamba umepata ujauzito, ukahisi kwamba una ujauzito, kumbe shida hii imekuja matatizo mbalimbali kama vile shida ya magonjwa ya UTI sugu kabisa, lakini pia shida ya PID ambayo tunaita ni pelvic inflammatory disease. Tunapozungumzia habari ya PID, tunazungumzia magonjwa yote au maambukizi yote ambayo yamekuwa yakishambulia sehemu ya via vya uzazi kwa mwanamke, sehemu ya nyonga na sehemu ya kizazi kwa ujumla. Hiyo ndo tunaita PID. Lakini PID hii imekuwa na dalili mojawapo nyingi sana. Dalili hii ya PID imekuwa ni dalili ambayo unatokwa na uchafu wa aina nyingi, ambao uchafu huu kuna wakati ambao unatoa harufu. Uchafu huu unatoa aidha unaweza kuwa ni mweupe kama maziwa ya mgando, lakini pia kuna wakati ambao unatoka uchafu ambao ni mweusi, muda mwingine unatoka uchafu ambao unatoka uchafu ule ambao ni wa njano. Ukiona una dalili kama hizi za uchafu kama huu, basi ujue umekumbwa na tatizo la PID, ambalo tatizo hili la PID limekuwa likipelekea muda mwingine mwanamke kutokuwa na uwezo wa kuweza hata kubeba mimba. Hata kama ulishabeba mtoto, ulishapata mimba ukazaa mtoto, basi ukipata shida hii inaweza kupelekea pia usipate mtoto mwingine. Kwa fika Lupimo au tupigie kwenye namba za simu zinazopita hapo kwenye screen au kwenye hii video, ili uweze kutupigia na kuweza kutufikia, tukupatia huduma nzuri ya kuweza kusaidia kuondokana na tatizo ambalo upo nalo. Zaidi ya yote niseme kwamba epuka matapeli kuweza kupata dawa na kuweza kupata fedha yako ambayo haitakupa tiba kamili. Tunasema kauli mbiu yetu tunaenda nayo, tumekuwa nayo mwaka jana, tunaenda nayo mwaka huu tena, ya kwamba familia, jukumu la kutafuta familia au jukumu la kutafuta watoto sio jukumu la mama peke yake. Naongea na mwanaume ambaye unaiangalia video hii sahihi. Jukumu la kupata mtoto ni jukumu la mama pamoja na baba. Karibu Lupimo tuweze kuhudumia kwa huduma bora na matibabu halisi yaweza kusaidia uweze kuondokana na tatizo lako. Afya yako ni mtaji. Asante sana.